Mimi naitwa Yusufu Aule, ni mwalimu wa chuo cha VETA Dodoma, fani ya electronics. Moja kati ya changamoto ambayo tumeilenga sana sana katika mahospitali yetu ya sekta ya afya. Katika mahospitali yetu tunayo changamoto ya wagonjwa pamoja na wauguzi. Kuna miscommunication pale kwa maana ya barrier, communication barrier, kwa maana kwamba nesi anapokuwa ameweka drip kwa mgonjwa, kuna ile hali ya mazoea kwamba baada ya muda fulani yeye atakuja kubadilisha drip. Sasa kwa kufanya hivyo, sisi tumekuja na teknolojia ambayo mgonjwa akishawekewa drip, basi moja kwa moja drip inapokaribia kuisha, nesi atapata taarifa, muuguzi wa zamu mkuu atapata taarifa na daktari, ina maana watu wote wanaohusika katika kuhudumia wadi hiyo ya wagonjwa watapata taarifa. Lakini pia si tu taarifa, tutapata taarifa ya kusikika ambayo tutaisikia baada ya kuwa na demonstrate system hii. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaondoa usumbufu ambao utaweza kusababishwa na manesi kutokufika kwa wakati katika eneo mini wodi ya mgonjwa ambaye amewekewa drip. Labda nitaidemonstrate. Hii ni sensor kwa ajili ya kuona kiwango cha drip kama inavyoonekana. Sasa nitatoa hii drip ili kuona drip ikiwa imeisha, lakini pia itafanya kitu gani. Lakini pia vile vile pale juu kama mnavyoona pale juu tuna system ile ya tunasema ni visual notification kwamba taa ya kijani maana yake ni kwamba drip ya mgonjwa aliyewekewa ipo okay, kwa maana haijakwisha. Sasa pale ambapo drip itakwisha, kwanza kitu cha kwanza kabisa tutakachokiona ni kwamba taa ya kijani itabadilika, itaenda kuwaka taa nyekundu, kumaanisha kwamba sasa drip imeisha. Lakini pia tutasikia sauti ya kwamba drip imeisha. Sasa nitakwenda kudemonstrate kwa namna ambavyo nitaichomoa hii drip ili tuone hizo notification zikifanyika. Sasa hapa tunaona drip inakwisha. Drip ikikwisha tutataka kujua hizo notification. Basi kama unavyoona na tulivyokuwa tumetegemea kabisa kwamba ile pale imebadilika kutoka nyekundu kwenda kijani kwenda nyekundu baada ya kuwa na tumesikia hiyo baza ikilia kwamba drip imekwisha. Sasa moja kwa moja hili zoezi litaenda sambamba kabisa na kupigiwa simu. Kupigiwa simu kwa maana kwamba idadi ya wagonjwa, amini idadi ya wauguzi au madaktari watapata taarifa ya moja kwa moja ya simu. Tunategemea simu au message kupatikana kwenye eneo hii hapa. Message imekuja kwamba wodi ya Kilimanjaro mgonjwa nambari hiyo drip yake imekwisha au imefika asilimia hizo, na zoezi hili litaenda sambamba na kupigiwa simu. Kwa hiyo wauguzi wote wanaohusika wazamu wa siku hiyo watasikia sauti, wataona, watatumiwa message, watapigiwa na simu. Kwa hiyo katika notification zote hizi ambazo tumeziweka, tunaamini ya kwamba tutakwenda kuboresha huduma ambayo inatolewa na manesi wetu kama ambavyo mnaona. Sasa hapa nimepigiwa simu, simu imepiga, imeandika kabisa mfumo wa drip. Kwa maana hii mfumo wa drip utaspecify kwamba ni kitanda gani, ni mgonjwa wa namba gani, drip yake imekwisha. Kwa hiyo hii zoezi litaenda kufuatia idadi ya manesi au wauguzi ambao watakuwepo. Kwa hiyo kwa namna hii moja kwa moja tutaenda kuhakikisha kuwa changamoto ambayo inasababishwa na uzembe wa wauguzi kufika kwa wakati katika kuhudumia wagonjwa wetu.